Na mtazamaji, mbunge wa UDA kutoka kwenye eneo bunge la Lang'ata kule jijini Nairobi, Mheshimiwa Jalang'o leo amekumbana na kipindi kigumu kuwahutubia na kuzungumza na wananchi kutoka kwenye eneo bunge la Embakasi East kule jijini Nairobi. Wananchi ambao alikuwa amewakusanya wakuje kwenye mkutano wake walimgeuka, wakaanza kumuheckle, wakaanza kumwimbia one term, na akalazimika kutoka kwenye lile eneo, na kuna jambo fulani ambalo alilifanya ndiposa aweze kukimbilia maisha yake kwa sababu mambo yalikuwa yamechemka. Kipindi hiki nawaambia watazamaji wangu, itakuwa ni vigumu kuuza ajenda za two term, kuuza ajenda za UDA. Kabla sijawafahamisha kwa kiundani kuhusiana na masaibu ambayo yamemkumba Felix Odiwuor ama kwa jina la mtaani Jalang'o, ningependa kukuomba uweze kulike hii video na pia usubscribe hapa BM Daily Politics, ndiposa kwa kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha. Na mtazamaji, mambo yanazidi kuchemka pale ground. Ground inaendelea kushift pole pole, na ole wao viongozi wa UDA ambao bado wako na matumaini ya kwamba watazipata kura za wananchi. Viongozi wa UDA wanastahili kujua sasa hivi ground imebadilika kabisa. Kuuza ajenda za serikali ya Kenya Kwanza, kuuza sera za UDA ni jambo ambalo pale ground halikubaliki kabisa. Wewe kuja hata kama utatumia pesa. Kwa mfano siku ya leo watazamaji wangu, in fact ni pesa ndio ziliweza kumuokoa Jalang'o wakati alikutana na wananchi kule kwenye eneo bunge la Embakasi East. Walianza kumuheckle na alipoona mambo yameharibika kabisa, akatoa kitita cha pesa, akatoa bunda la pesa, akawarushia wale vijana, nao vijana wakaanza kung'ang'ania hiyo pesa, na hapo ndio Felix Odiwuor alipata nafasi ya kutoroka. Kwa kweli vijana walikuwa wamekaa ngumu, sijui ni kama walikuwa wanadai hizi pesa ama ni nini ambacho kiliwashinikiza hawa vijana waanze kumfurusha, waanze kumheckle na kumfukuza na kuimba one term. Hebu jionee masaibu ambayo yamemkumba huyu Jalang'o mbunge wa UDA kule jijini Nairobi siku ya leo, akiendelea kuuza ajenda za two term, akiendelea kuuza sera za UDA. Na mkumbuke huyu mbunge sasa hivi anakitaka kiti cha Edwin Sifuna. Natumai hapo ndio amefanya makosa kwa sababu anataka kuwa seneta wa Nairobi pale mwaka wa 2027. Sasa hivi kuguza supporter wa Edwin Sifuna ama kuguza Sifuna ni makosa moja kubwa ambayo baadhi ya viongozi wanayafanya hapa nchini Kenya. Kabla sija kuwekea video, nakumbusha tena usubscribe na pia uweze kulike, share na comment, ndipo hii video iweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi.
Najua kuna mashindano mingi sana, si ndio? Lakini nawaomba tumpatie mheshimiwa.
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, hivyo ndivyo hali ilikuwa siku ya leo kule jijini Nairobi. Kwa kweli wananchi wamechoka kupromisiwa, wananchi wamechoka kupewa ahadi, wananchi wamechoka kusikia mambo ya kawaida, mambo ya kila siku kutoka kwa hii serikali ya Kenya Kwanza. Na ndio maana yake watazamaji wangu nimekuwa nikiwaelezea mara kwa mara. Sijui ni nani ambaye sasa hivi atakuja pale ground na mambo ya two term na mambo ya UDA aweze kusikizwa na mtu. In fact, hao vijana ni kama walikuja hapa kwa sababu walikuwa wanajua kuna pesa. At the end of the day, hiyo tu ndio kitu ya muhimu ambayo watayapata. Lakini mambo ya agenda, mambo ya tutafanya hili, mambo tumetenga, serikali itafanya hili, hayo ni mambo ambayo wananchi wamesikiza kwa kipindi kirefu. Kuanzia mwaka wa 2022 mpaka sasa hivi imekuwa tu ni kutenga. After 6 months tutakuwa tumefanya hivi, tumetenga 200 million, tumetenga sijui bilioni ngapi ya kufanya hili. Lakini at the end of the day unaona ya kwamba wananchi wanabaki wakijiuliza maswali. Rais alitupromise ili, mbona hajaweza kulitimiza? Rais alitupromise mambo ya barabara, mbona haijaweza kuanza? Na hata kama imeanza, imefika mahali huo mradi ukakwama. Sasa watazamaji wangu, tunapoelekea pale mwaka wa 2027, mambo sio rahisi kama vile ambavyo hawa viongozi wanafikiria. Kuuza ajenda za UDA, kuuza ajenda za William Samoei Ruto pale ground ni jambo ambalo linahitaji ujasiri wa hali ya juu. Ni jambo ambalo halihitaji pesa. Pesa haziwezi zikanunua kura sasa hivi, watazamaji wangu. Unaona, at the end of the day huyu Jalango ilibidi akimbilie maisha yake na akawaachia hizo pesa, hata kama alikuwa ameorganize kuja kwenye huo mkutano, lakini kile ambacho walikuwa wanataka kukisikia sio chenye alikuwa anazungumza. Wao wanataka kusikia mambo ya maendeleo, wao wanataka kusikia kuna agenda gani. Yeye mwenyewe personally, aachana na mambo ya UDA, aachana na mambo ya William Samoei Ruto, yeye ako na agenda gani? Amewafanyia watu wa Lang'ata nini ndiposa aweze kuaminika na the whole county of Nairobi kama seneta? Watu wanadhani ni rahisi, watazamaji wangu, lakini najua tunapoelekea pale mwaka wa 2027 hii UDA itakuja kubaki na viongozi wachache sana, kwa sababu kila mtu anataka support pale ground, na kuifikia hiyo support ni lazima uachane na mambo ya UDA, ni lazima uachane na mambo ya William Samoei Ruto, ndio sasa uweze kukaribishwa pale ground with or without money. As long as umetoka kwenye upande wa UDA, hausupport mambo ya two term, wewe ni rafiki ya wananchi, wewe ni kipenzi cha wananchi. Lakini as long as unarudi pale na mambo ya two term, eti mambo ya William Samoei Ruto atapata muhula wa pili, wewe ujue hata pesa zako wananchi watakula, na at the end of the day watakufurusha, watakuheckle na wataimba one term. Hayo ni mambo ambayo tumekuwa tukiyashuhudia, sio kwa huyu mbunge Felix Odiwuor peke yake ama aka Jalango peke yake. Kuna viongozi wengi wa UDA hii Kenya mzima, unasikia tu baada ya siku mbili siku tatu unasikia kiongozi amekuwa heckled, amefurushwa, ajenda zake hazitakikani pale ground. Amepeana mpaka reflector za UDA, amepeana mpaka kofia, t-shirt, wananchi wanazichoma, wananchi wanaziteketeza, wanasema ya kwamba hapa ni one term na hatutambui mambo ya two term, hatutambui mambo ya William Samoei. Na saa hizo cha kustajabisha, hawa supporters ni wewe uliwaleta kwenye mkutano, mpaka wengine wakawasafirisha, bodaboda wakawekewa mafuta, wakafika pale wakahudhuria mkutano vizuri wakiwa kimya kabisa. Lakini ukiwapatia hizo pesa baada ya mkutano kukamilika, wao wanaingia barabarani, wanaendeleza wimbo wa one term. Wimbo ni ule ule, movement ni ile ile ya one term. Vuguvugu ni la sisi ndiyo Sifuna. Kweli William Samoei Ruto ako na kibarua, na hawa foot soldiers wanastahili kumwambia ukweli vile ambavyo ground ilivyo. Pesa sasa hivi haziwezi zikawadanganya wananchi. Wananchi wenyewe wameamua, hawataki mambo ya UDA, hawataki mambo ya William Samoei Ruto. Sasa watafanya hivi kwa sababu as long as wewe ni kiongozi unauza ajenda za William Samoei Ruto, unauza mambo ya two term, unauza mambo ya UDA pale ground, haitakuwa ni rahisi kukubalika, watazamaji wangu, na njia pekee nimewaelezea ni kujiunga na the United Opposition. Either utaingia DCP, utaingia Wiper, utaingia timu ya Linda Mwananchi. Hapo ndipo ambapo utaishi na amani, uingie ground bila hata kutoa shilingi moja kwa wananchi, na watakusikiza kwa sababu wanajua opposition is the winning team, opposition is the one that is going to take this country to the right direction after 2027. Nakomea hapo watazamaji, lakini niacheni maoni yenu hapo kwenye eneo la comment section kuhusiana na mapokezi ya Jalango kule Embakasi East, kwenye eneo bunge la mbunge Babu Owino.
ambako wananchi hawakutaka kusikia hotuba yake. In fact, alikatiza ile hotuba yake akaondoka, akatupa pesa ndiposa akapata nafasi ya kupenya. Niachieni maoni yenu hapo kwenye eneo la comment, watazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kuwakumbusha tena mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na habari zaidi za kuwafahamu.